Shika waheshimiwa ambao ndio victims. I want the ICC to draw their attention to Kenya. Kwa sababu wale ambao walipanga vita ya 2007 post election violence inaonekana ni wale wale pia wanaendelea na kupanga vita wakati huu. The ICC needs to open their ears wide. And I want to tell Matiang'i and the rest, let me tell you, when the time comes, you will be on your own. The misuse of police, brutality on innocent Kenyans, it will come to haunt you. And by the time it haunts you, Raila will run away from you. And all the other people who are using you, they are going to run away from you. If you have a small brain, educate yourself to realize that the same people who used William Ruto and almost left him alone are the same people, not even almost, and left him alone. They are the same people using you. In 2007, William Ruto was never a candidate. Raila was. The person bearing the biggest responsibility was not William Ruto, but Raila. But he ran away. So nyinyi vinyangarika ambao mnatumiwa na serikali vibaya, mjue ICC ikiingia, wewe unawachwa peke yako. You better rise up to the occasion na uamuke. Because itakuja kukula wewe peke yako. Na sisi tutaanza hiyo sasa hiyo, we will start speaking to the international communities kwa sababu tumeona there is no goodwill ya serikali yetu to protect the innocent people ambao wanapigwa vita na serikali ambaye yeye mwenyewe anasimamia. Therefore, kwa hayo machache.
Tuko na viongozi katika nchi yetu ambao wako kwa serikali, wameandikwa na serikali ya Jubilee, ambao wameanza sasa kufanyia wananchi mambo ambayo hayafai. Na kwa sababu hao viongozi bado ndio wako na vyombo ya dola, ndio wako na vyombo, wako na polisi, wako na jeshi, wako na vyombo ya uchunguzi DCI, wao ndio wakubwa. Sasa inakuwa kuwachunguza si rahisi. Saa hizi Matiang'i, they are sponsoring violence. Ofisi ya rais kupitia kwa kina Matiang'i inatoa pesa, inaweza kusponsor violence Kirinyaga, Murang'a, tumeona this weekend. Na wanasponsor huko na mtu anakufa. Na kwa sababu ofisi ya Matiang'i ndio iko na DCI, ndio iko na polisi, hawezi chunguza Matiang'i. Ndio tukasema sasa tunaandikia ICC, Hague, International Criminal Court, wakuje Kenya kutoka this week waanze kuchunguza, hata DCI wakichunguza. Kama DCI wako kwa ground, hata ICC iko kwa ground. Ndio mwishowe kama kutakuja kuwa na vita, ICC wakuwe wako na ukweli baada ya kuchunguza ukweli ni nani mwenye alifanya haya maneno. Kwa sababu last time tuliona ICC ikishika watu. Na wenye walikuwa Raila ndiye alikuwa anaomba urais na ndiye alileta vita. Tukaona Ruto ameenda Hague. Kibaki ndiye alikuwa anaomba urais. Uhuru hakuwa anaomba na Uhuru akaenda ICC. Hatutaki saa hizi mtu ambaye mwenye hajafanya makosa aenda ICC. Na haya hatutaki mtu ambaye anaumiza watu na kwa sababu ndiye yako na vyombo ya polisi haezi chunguzwa, haezi shikwa. Kwa sababu Murang'a juzi wale viongozi ambao wameleta vijana kuja kupiga watu sasa ndio wako free, na wale ambao wenye walikuwa wanapigwa wametupiwa tear gas kwa kanisa ndio wanashikwa kwenda kuchunguzwa. How do you explain that? Our country has gotten to a place where we don't trust our police service unit. Reason, the head of this police service unit at the ministerial level, Honorable Matiang'i, the Minister for Interior in charge of internal security, his influence to the police is making it difficult to investigate Matiang'i himself. And we know very well Matiang'i has been involved in funding government-funded violence. Government gives us money through OP to some political leaders. They sponsor Young men to go and cause violence, mayhem in another part of the country. We saw it this weekend, Sunday in Murang'a. How do you explain when we have two parties, a party which has been involved in hiring youth to come and cause violence, then the party which was being attacked, which is in their local place. Then when the police come to arrest, they arrest the party which was being attacked, not the people who had brought in the violence. So what we are calling for, we are calling for the International Criminal Court to send their investigators as early as next week, because we expect to see most of these activities and for us to take care of this, because everybody has to be brought to book. And Matiang'i and the likes cannot be brought to book by our current police service, because they are the head of the police service and they are the ones who are perpetrating the violence. So we are writing and we've written to the ICC. We are requesting them to come, to send their investigators in Kenya to do the work concurrently with the DCI, so that by the end of the day, before 2022, if any violence crops up, comes up in our country, we know the ICC knows the right people to arrest. Because these guys cannot be arrested by the DCI. But we can't allow people to cause violence, and because they are the ones with the instruments of power, to be left scot-free. No, they have to face it. And facing it, that's why we are inviting the ICC.
Hii Kenya yetu, kwa historia yetu ya Kenya, tujai kuona tear gas zikitupwa kwa kanisa. We had a lot of women and children who were affected. Women were crying, others were praying, lakini baadaye wakaendelea na maombi. Mimi nataka niulize Wakenya, tuombee hii nchi yetu, na mimi nimeona president pia ameita viongozi wa makanisa tarehe 10. I think we need to start with the repentance, because that one case alone, hiyo ya kutupa tear gas kwa kanisa, it is enough to curse the whole of Kenya, because that's a place of worship, and we want really to guarantee worship in Kenya. Ile ingine nimesikia.